Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo inamuonyesha Zuchu, Diamond Platnumz wakiwa Pangani wakiendelea kutangaza utalii wa Pangani kama unavyoendelea kuitazama video hiyo hapo. Video hiyo imezua gumzo sana mpaka ikampelekea Romy ambaye ni memba wa familia ya Diamond Platnumz kuja kuandika maoni yake kupitia ukurasa huu ambao umeposti video hii. Romy yeye amekuja na kujiuliza maswali. Diamond Platnumz alishindwa kumbeba Zuhura mpaka kuachia mabodyguard zake waweze kumbeba. Kama unavyoendelea kutazama hapo, walimbeba kuelekea kwenye boti ili aendelee kutangaza utalii unaopatikana huko Pangani. Lakini Romy kupitia ukurasa wake huu alikuja akaandika maoni yake akizungumzia tukio hili la Zuhura akisema kwamba Nasibu alishindwa kukabeba katoto ka watu jamani, akaweka emoji za kulia. Nasibu alishindwa kukabeba katoto ka watu jamani. Ni swali ambalo Romy ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz alikuwa anajiuliza kwa nini Nasibu ameonekana tu yupo kwenye boti. Je, alishindwa kumbeba Zuhura mpaka kawachia mabodyguard zake wafanye kazi hiyo? Moja kati ya swali ambalo Romy ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz anajiuliza. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba maskini ya Mungu, Diamond Platnumz ameshindwa kumbeba, lakini pia yeye alibebwa. Unaambiwa hata Diamond Platnumz na yeye pia alibebwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na sio kazito, maana hakana matako wala nyonyo. Unaambiwa Romy na sio kazito, maana hakana matako wala nyonyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Romy angekaangusha huyo, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa Diamond Platnumz angekaangusha. Lakini huyu hapa akamtagi Romy Johnson akasema kwamba we acha tu, au na yeye kabebwa. We acha tu, au na yeye kabebwa, akaweka emoji za kucheka. Lakini yani angekabeba tu. Lakini huyu akaja akamtagi Romy Johnson akasema kwamba umeniwahi blaza, kwa nini asingembeba lakini, au na yeye alibebwa? Umeniwahi blaza Romy, kwa nini asingembeba au na yeye alibebwa? Lakini huyu akaja akamtagi Romy akasema kwamba na yeye mwenyewe inawezekana alibebwa na Onesimo. Yeye mwenyewe Diamond Platnumz inawezekana kwa asilimia kadhaa kwamba alibebwa na Onesimo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kaka Bigi na yeye alibebwa, je, wewe utajuaje? Kama kaka Bigi na yeye alibebwa, je, na wewe utajuaje? Akaweka emoji za kucheka kisha akaweka emoji ya kopa kopa lililopasuka. Lakini huyu akamtagi Romy akaja akasema kwamba na yeye mwenyewe ukute akabebwa. Lakini huyu hapa akaja akasema pia ukute na yeye mwenyewe alibebwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume wa da yetu macho. Huyu aliweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute Nasibu na yeye alibebwa jamani, sijapenda. Kwa nini utamu wa Bigi ubebwe na bodyguard? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we angalia usije ponda kabebi kabosi wako. Wewe angalia usije ukakaponda kabebi kabosi wako. Lakini huyu hapa akaja akasema Romy, maana ya bodyguard ni nini sasa? Romy, maana ya bodyguard ni nini sasa? Katika emoji za kucheka. Simba analipa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Nasibu yeye kabebwa, lakini ameshindwa na mke wa Peter Msechu. Akaambiwa ameshindwa na mke wa Peter Msechu, lakini ukute na yeye alibebwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alishindwa akishindwa vijitu vyembamba vinakuaga na kilo nyingi. Alishindwa kukabeba Kazuhura kwa sababu ni kembamba, unaambiwa huwa vina kilo nyingi sana. Lakini huyu akamtagi Romy akasema kwamba huenda na yeye mwenyewe alibebwa, fanya mchezo na wanaume wa da wewe. Unaambiwa huenda yeye mwenyewe alibebwa, usifanye mchezo na wanaume wa da. Baada tu ya Romy Johnson kuweza kukomenti kuhusiana na Tukio hili la Zuhura. Baadhi ya mashabiki na wao wamekuja wakaandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na tukio hili la Diamond Platnumz kushindwa kumbeba Zuhura huko Pangani, wakiendelea kutangaza utalii wa Pangani. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.